Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Majority Leader, MCA wa Bangal, MCA wa Chewele, nominated MCAs ambao wameandamana na wao, Ministry of Education, Director wa TSC, Director wa Ministry, CSO, walimu wakuu, chiefs, ACC, chiefs, assistant chiefs ambao walioko, wazee, kina mama, vijana, assalamu alaikum na hamjambo. Sijasikia hiyo. Assalamu alaikum. Mimi yangu kwa sababu ya muda na watu nasikia kuna chakula na watu hawajakula, nataka nikupishe, lakini bila kuyaacha yale maneno ambayo ningeweza kuyaguzia. Ya kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye leo ametuwezesha akatuleta sote pamoja, akafanya kila mtu ameweza kumtoa mahali aliyoko kwa usalama na akaweza kumleta hapa ili tukuje tujumuike pamoja kwa hii sherehe nzuri. Ya pili, shukrani ni kwa wale waalikwa ama wale ambao ni waandalizi ambao wameandaa hafla hii nzuri. Tumesikia, unajua kwa kila sherehe sisi hatukuwa labda tumepangia sana, lakini kuna headmen karibu 40 na ambao walikuwa hapa jana juzi waking'ang'ana, lakini fursa hata dakika moja kusalimia wananchi. Kwa hivyo nataka kuwatambua wao juhudi zao, bila kusahau Chief Area anaitwa Chief Ali Idris pamoja na assistant wake. Chief Ali Idris alikuwa ni classmate wangu primary, tumemaliza standard 8 na najua anachapa kazi mzuri. Assistant chief wake pia wanafanya kazi mzuri. Wazee headmen, sina shaka ya kwamba kila mtu anafanya kazi yake kwa uzuri. Baada ya shukrani, nadhani leo tumekuja hapa, Mungu ameweza kunipatia fursa leo hii kuja katika sherehe ambayo Madam Gordo anapewa ama ameweza kupewa nafasi ya kuwa head teacher katika hii shule ya Koti Primary. Akiongea pale nilikuwa very emotional kwa sababu alikuwa mwalimu wangu, na nakumbuka amesema ameanza kufunza shule ya Bangal Primary 1992. Mimi nilikuwa mwaka 4, 4 years old by then. So nilipokuja Bangal Primary nakumbuka asubuhi akinishika akiniambia nisome ile box ambayo inakuanga na vitabu vya walimu hapo ndani. Box ilikuwa imeandikwa USA, lakini mimi kwa wakati huo ile kimbele nilikuwa nayo, akiniambia soma hiyo, nilikuwa nasema USA. Na leo hii tunajumuika pamoja, mimi leo nikiwa mbunge wa Bura na yeye anapewa nafasi ya kuwa head teacher wa hapa, na nimesema huyu madam lazima apewe, kwa sababu kama kijana yake amekuwa mbunge, kama kijana yake anatosha akachukua katika meza ya kitaifa, yeye kukuwa head teacher hiyo maneno tuachane nayo, na sina shaka kwamba atadeliver kwa hiyo nafasi yake. Nataka kuambia kidogo tu umuhimu wa masomo. Leo nadhani mimi nikiangalia hapa hakuna dunia, hakuna mtu ambaye hanijui hapa. Hii yote ni ndugu, dada, baba, cousin, ile mbali kabisa ni jirani, ile ingine yote ni watu kwa ukoo, tumekaribiana kabisa. Hapa tuko nyumbani kabisa. Leo hii kijana ya Maado Kuno ako katika bunge la kitaifa, anakaa sako kwa bako na dada wa Raila Odinga. Yote baada ya amri ya Mwenyezi Mungu na baada ya jitihada na msaada wenu, nimefika hapo kupitia kwa mambo ya elimu. Si kweli? Raila Odinga tulikuwa tunasikianga tu, lakini kwa hii bunge ya kitaifa Ruth Odinga amekaa hapa, kijana ya Adow Kuno amekaa hapa. Hiyo yote ni kupitia baada ya amri ya Mwenyezi Mungu na jitihada zenu. Ile sababu Mwenyezi Mungu amenipatia ni elimu, ni masomo. Na mimi nimemalizia Bangal Primary hapa. Nilipomaliza Bangal Primary nimekosa school fees. Mwaka mbili nilikuwa natembea ndani ya Bangal hapa. Ikabidi tena nirepeat mara ya pili standard 8 kwa sababu babangu mzazi amesema ndugu yangu wawili ambao walikuwa wakubwa walikuwa shule hawakuweza kunieleza mimi vitu vingine. Kwa hivyo akaniambia mimi ni part time kidogo nirudie primary mara mbili. Kwa hivyo nimerudia Bangal Primary twice, nimemaliza 201 mara ya pili, na hiyo miaka yote nilikuwa natembea ile nafasi ya kuendelea mbele. Kwa hivyo nataka kuambia wazee wangu, kama leo hii kijana kutoka Bangal ni mbunge ambaye amesomea Bangal Primary, Daktari No Nasir alikuwa amesomea Bangale Primary chini ya mti hata sasa, na akakuwa mbunge, akakuwa speaker, akakuwa chairman of all speakers. Majority leader Ibrahim Sara alikuwa hapa, majority leader Jibril ametoka hapa. Mbona wasikuwa governor ya Tana River? Kuna sababu. Kwa hivyo hiyo nataka kuachia agenda ya mmeongelea mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda nataka kufupisha kadri ya uwezo wangu. Mambo ya elimu, mimi kama mbunge wa Bura, ajenda yangu kubwa katika miaka 5 ambayo mwaka mmoja imeenda na sasa naona hata muda inaenda sana, sijui kwa nini. Kitambo mwaka mmoja kuisha ilikuwa mwaka imeisha, na watu wanakukumbusha kwa message, wanakuambia haya imebaki 4, imebaki 3. Wacheni kutukumbusha sana jamani. Kwa hiyo ile ajenda yangu moja kubwa ilikuwa ni mambo ya elimu. Na juzi nimeona Bura nime launch bursary ya 48 million, 45 million bursary. Maana kwamba tuko secondary schools in Bura constituency. Within this society tuko na shule 13. Tunajaribu kwa uwezo wetu. Sitaki kusema mambo ya free secondary school within Bura constituency kwa sababu uwezo hakuna, hiyo pesa haitatosha. Tuko na watoto wengi ambao wanasoma universities, wengine colleges, lakini kwa sababu ya kwamba resources haitoshi, tutaangalia kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma shule, tutajaribu kuwasaidia. Upande mwingine ni kwamba nikirudia ajenda ya leo, Mheshimiwa Jibril alikuwa na tulikuwa tumeongea kwa simu na headmaster, head teacher wa Kaniki ameweza kuletwa jana Kaniki, wakiandamana na MCA wa pamoja na wakuu wa elimu, na pia shule hiyo ya Kaniki imetengenezewa BOM mpya na kazi hiyo pia imeanza upande hiyo. Tunajaribu kuhakikisha zile shule ambazo haziko registered zimekuwa registered, zile ambazo desk na walimu tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tumesupport kwa njia moja ama nyingine. Upande wa infrastructure, upande wa secondary, katika mwaka wangu wa kwanza nimesukuma Ministry of Education nikapata milioni 7. Milioni 4 ikakuja Bangale Secondary ili kuja improve infrastructure. Milioni 2 tumepeleka Charigenge Secondary, milioni 1 ikaenda kwa secondary school. Kwa zile ma secondary ambazo zimebaki, tutajaribu huu mwaka huu ili wao pia waweze kupata at least keki kidogo kutoka kwa serikali ya serikali kuu. Upande wa nimesikia watu wameongelea soko. Soko next week kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtaona gazeti, mtaona advert imetoka, soko itawekwa hapa Bangale inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekaa na Rais Ruto tukasema hiyo uwanja ya NYS ambayo imekaliwa na NYS iweze kupewa watu, na gavana akasema yeye ataweka soko moja na rais akasema pia ataweka nyingine. Kwa hiyo Madogo kama imekuwa sorted, nikasema ile town kubwa nyingine imebaki ni gani? Ni Bangale. Nikaweka Bangale ipate soko, na next week inshallah Mwenyezi Mungu tutaweza kupata inshallah. Na pia kusupport hizo soko tumeweza kupata ufadhili upande wa kuleta hii inaitwa mulika mwizi, hii light kubwa ya ku inaitwa sio street light, ile kubwa ile ambayo inawakisha town, ili at least kina mama waweze kufanya biashara yao 24/7. Kama itagangana mpaka saa 5 usiku, saa 6 usiku ndio waweze kwenda nyumbani. Jengo moja tutaweka Madogo moja, tutaweka Bangale moja, kwa sababu town inayo mbili tatu already na Madogo iko na moja. In the next 1 or 2 weeks mtaona pia advert itaenda nje, na within 1 month or 2 months contractor ataanza kazi ya kuleta hiyo ili kusupport mambo ya uchumi na mambo ya uwekezaji na mambo ya biashara. Ile muhimu kabisa ni mambo ya maji. Bangale shida yake kubwa nimeambiwa na najua kwamba nikileta maji sijui mtapata hapa nilikuwa najua nikifika tu nikienda nikiingia forward, nimewaambia wakati nilikuwa nafanya campaign, hakikisheni nikifika tu Tula niko na kura 5,000. Hiyo nyingine mimi nitajua namaliza. Juzi mkanipatia kura, nikifika Tula nilikuwa na kura 4,800. Hiyo ilikuwa imetosha kabisa kunisukuma.
Kwa hivyo safari najua nikileta maji inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile kikapu langu itajaa na kura itakuwa zaidi ya 7,000 inshallah going forward. Borehole nilikuwa nimewaambia mara mingi ya kwamba rais ametoa amri ya kwamba Bangale tuweze kuchimbiwa borehole. NIA, the last communication ya NIA ni kwamba contractor already ashapewa amri na saa hizi ana mobilize equipment zake. Ile mimi sitaki kuongea sana, ni kwamba ni mambo ya maji. Tumeongea ya kutosha. Ile kitu nataka tu nitaka tukileta ile, tukipata tarehe rasmi ya contractor kuanza kazi, nitawaambia maulama wakae pamoja tuanze kusema hiyo, kwa sababu hii mambo ya Bangale sasa hatujui shida imeenda. Maji ile kiasi tumeona maji ni kwamba lazima uende mita 500 chini, 500 meters, hiyo ni karibu nusu kilomita, ili uanze kupata maji ya kwanza. Na ile maji ambayo unapata hapo bado haitoshi kuleta maji ya kutosha. Option ya pili sawia na hii ambayo ya borehole, tumeanza kuangalia ile mama amesema kwamba tuweze kufunga Lagatula. Lagatula iweze kufungwa kwa sababu mara nyingi inatoa seasonal river ambayo inatoa maji huko juu, tuweze kuyafungia ili kama itakuwa kubwa zaidi tuweze kupump iweze kusaidia watu wa Bangale. Already imeallocate 40 million shillings kwa hiyo project, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia natarajia hiyo project itaanza siku karibu, ili hii ikiendelea hii iweze kuendelea. Ikishindikana kabisa, tutaleta maarifa pamoja, kwa sababu panapo wazee hapaharibiki neno, si ndio? Tutakuja pamoja. Hizo mbili bado nazifuatilia, na kwa hivyo mtanipatia muda inshallah. Najua serikali imeanza kwa kujikokota, lakini sasa hivi tunaanza kushika kasi. Mambo ya youth and women empowerment, najua vijana, nikiangalia hapa na Bura constituency mzima, vijana na kina mama wanahitaji kusapotiwa. Juzi nimekuwa na kikao na CEO wa MSEA. MSEA inaitwa ni Medium Small Enterprises Authority, na in the next 1 or 2 weeks napangia kuleta CEO mwenyewe hapa ili tukuwe na drive, inaitwa registration drive, kwa sababu kuna officer ambaye ako Hola anataka register wale ambao walikuwa na CBOs wote waweze kuwa converted, waweze kuwa registered in the new system, ili niweze kuja na Hustler Fund, niweze kuja na Uwezo Fund, niweze kuja na Youth Fund, niweze kuja na huduma ya MSEA ili tusaidie vijana na kitu ya kujikimu katika maisha. Tuweze kuwaletea mambo ya car wash machines, tuweze kuwaletea inaitwaje, mashine za kina mama ya kushona nguo, tailoring machines na hizi za kinyozi, ili kila mtu at least hata jioni ukienda na 200 300 yako jioni utakuwa umejisaidia, si kweli? Kama hiyo yote haitatosha, kama hiyo yote haitatosha, asante sana, asante bro. Kama hiyo yote haitatosha, tutajaribu kuona namna ya kuwasupport vijana wetu, lakini ajenda hizo zote tuko nazo na Mungu atuwezeshe inshallah. Ile kitu mimi nawaambia ni kitu kimoja. Watu hapa wanasiasa wengine wameongea kwanza mambo ya county, na ningetaka at least niongee kwa kilugha. Arrintan maxaan u maleeyaa waa arrin culus, laakiin marka shantan aan ku fadhino oo hadda anaga inaan tahayna ku dadaalna ku jirta. Aniga maxaan rabaa inaan u sheego tolka iyo horfadhiyo iyo dadka reer Bangalo maanta iyo hortaagan. Waan ogyahay nin walba maana filnayn hadda amankan oo kale nin walba inuu la kala jeesanayo.